Oya niaje niaje, welcome back to PERMIAN TV. Like, subscribe, comment and share. Na leo topic ni MK64. Nikifanya series yangu ya Hip Hop in Kenyan Hoods, kuna episode ya Mombasa nilifanya na nikaongelea rappers wa Mombasa, pia nikaongelea beef ya Black Mtengwa na MK. But leo nataka tuongelee MK64 na style yake ya music. MK amekuwa kwa music game for like 6 years. Yeah, na for now ameweka Mombasa kwa map. Kwanza alipenya kwa scene na ile ngoma yake inaitwa Woza, then akadrop Skunku. Skunku ilikuwa more of a trap. Yeah, si mambo rap per se, ni kama rap singing. Ni style kama ya kina Dakio na kina Roddy Ricch. Najua most of you mnapenda Skunku, but as for me my favorite track ya MK inaitwa Tap Tap. Tuko on na mabros ni mabong tunafunga. Ya naipenda manze. Ya kitu imefanya MK kuwa unique ni vile ako na melodies kwa hooks. Nikifanya series yangu ya hip hop niliongelea wasanii wengi wa Coast sana shamba. I think MK ako kwa B Records na of course wasanii wa this generation wenye wanapop kuna kina Makamanda, Mtalibani Halisi, kina Pelzi. Ya kitu nimekuwa nikiobserve, the goat wa Coast, Kaa la Moto himself alitengeneza cypher a while back inaitwa Funga File na akaweka wasanii wa new generation ndani. Then pia wenye hakuwa seti kwa cypher anafanya collabo nao, anawafunza the game na pia uandishi. Ya Kaa la Moto amefanya ngoma na Makamanda na kina Pelzi, na pia like 4 days ago wamefanya ngoma na MK inaitwa Bidii na Mungu. Kuongea ukweli, MK ameimprove pen game yake nowadays. Akirap ni vitu ziko na meaning. Kuna ngoma fulani alifanyanga inaitwa Mali na ako na content man. Alikuwa anafanyia mtoi wake hiyo ngoma, akiexplainia mtoi wake the grind, the life na pia kuomba God peace akiwa kwa streets. Yeah, but anyway, make sure mmesikiza the new song ya MK na Kaa la Moto inaitwa Bidii na Mungu. Kwanza verse ya Kaa la Moto akiweka ushairi then iblend in na hook ya MK akiimba ni noma sana. Versatility ya MK ni unmatched. After listening to catalog yake, I thought all he had to offer ni kuimba until nikasikia akirap kwa hiyo cypher ya Kaa la Moto. Ya MK anaweza rap manze, I thought ni rap singer pekee. Mombasa hip hop imeevolve. Niliongelea hip hop ya Mombasa yote wenye nilimanage kuongelea. Wacha nitapin link kwa comment section, make sure umeicheki. Yeah, otherwise ni hayo tu kwa sasa manze. Like, subscribe, comment and share. Tupatane kwa the next video. We out.